Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe juu yenu watazamaji wa kipindi hichi. Ama kwa hakika ni makosa, na Harmonize nadhani ni Muislamu anavyojiita ama anavyodai yeye, lakini swala la kumuita Mwenyezi Mungu ni mwanamke ni makosa. Maana yake unakuwa umetoka katika Uislamu. Kwanza ni kuamini Uislamu ni imani ambayo inaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa na hana mfano. Bimaana wewe unaposema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanamke, bimaana huyu tayari kaishatoka katika Uislamu. Kwa hiyo aelewe kama alichokifanya anatakiwa atoe shahada, atamke shahada, kwa sababu amepingana ama amepinga na Mwenyezi Mungu anavyotuambia katika Uislamu na katika Qur'an. Nadhani hata vitabu vingine pia ambavyo sio Waislamu hawaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye jinsia. Kwa hiyo kama yeye ni Muislamu basi ajue amefanya makosa na anatakiwa aombe radhi na atoe shahada, asilimu upya, bimaana maana yake yeye ni murtad kisheria.
Dunia.
Katika jambo ambalo alifai kuchezewa ni swala la Mwenyezi Mungu. Kuwa baba yake ni shekhe si hoja, kwa sababu baba yako anaweza kuwa shekhe na ukafanya makosa vile vile. Tushaona manabii ambao wao walikuwa mitume lakini watoto wao wakafanya makosa, akiwemo Nabii Allah Nuhu, mtoto wake yeye alikuwa ni mtume lakini mtoto wake aliangamia na maji. Kwa hiyo kuwa mzee wako shekhe sio inakunusuru katika jambo. Inatakiwa uheshimu na ujue maadili, na kama mzee wake shekhe na imefikia pahala yeye anasema Mungu ni mwanamke, basi babake hakumfundisha vizuri dini ama hakumlea katika malezi ya dini na kumjua nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kwanza unatakiwa ujue nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jambo ambalo halifai kufanyiwa mzaha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimemsikia ndugu yangu Shafi, lakini nadhani tu labda yeye hakuelewa, kwa sababu unaposema dhana, unapodhani is a point of doubt. Unapodhani bi maana leo mimi Zuberi niseme nadhani Zuberi wewe si mwanaume, bi maana tayari siamini tena katika wanaume wako. Kwa hiyo mtu anaposema nadhani, bi maana is a point of doubt, maana una mashaka na unachokiamini. Bi maana kama wewe ulikuwa unaamini Mwenyezi Mungu hana jinsia, Mwenyezi Mungu hafananishi chochote, na ukatoka na ukasema kwamba nadhani Mungu ni mwanamke, maana wewe huamini tena kama Mwenyezi Mungu hayuko, yani huamini katika kile ambacho ulichokuwa unakijua mwanzo na mashaka yako kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Maana yani hakuna namna ya kumtetea huyu bwana. Labda yeye aseme nimekosea. Mwanadamu anaweza akakosea, na yule anayekosea Mtume anatuambia kullu bani adama khataa wa khairu khata'in tawwabin, kila mwanadamu anaweza kukosea, lakini mbora yule anayekosea ni yule ambaye anaomba radhi. Aombe radhi ama arudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama ataingia katika msimamo huo, basi Mwenyezi Mungu nadhani yeye ndo anajua pa kumhukumu zaidi, kwa sababu wako watu waliokuwa wamekosea, na Mungu alivyokuwa wa ajabu, anaweza akasema maneno haya huyu mtu, na Mungu ndo huyu mtu akazidi kufanikiwa, na watu mkashangaa, he, mbona huyu kasema hivi? Sababu Mungu anasema fadharni wa man yukadhib fi hadha alhadith sanastajrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Unaweza ukafanya uovu, Mungu akaacha akakufungulia ili uendelee kukosea zaidi, ili watu waamini, mnaona mbona mimi nimesema Mungu hivi na bado napeta mambo yangu yanakuwa sawa. Ila ukiingia kwenye mkono wake Mungu akuadhibu inavyotakikana. Kwa namkumbusha Harmonize arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajue kama amekosea na aombe radhi. Si ajabu kuomba radhi, wanadamu wote sisi tunakosea, hakuna aliyokuwa sawa. Mimi nakosea, yoyote yule anaweza akakosea. Mitume pia walishai kukosea, lakini mbora ni yule ambaye akishakosea mwenye kuomba msamaha na akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza amwombe radhi Mwenyezi Mungu mwenyewe, kisha avunje kauli yake. Nadhani Mwenyezi Mungu yuko radhi kumpokea na Mwenyezi Mungu yuko radhi kumsamehe ikiwa bado yuko hai. Lakini kama atakufa na kauli hii, anaweza akaingia katika sehemu mbaya zaidi, na Mwenyezi Mungu amwepushe na Mungu amnusuru. Dini ni jambo kubwa sana. Hizi ni imani, na kuna watu wengine, unajua hizi dini kuna ni imani ambazo zinawaathiri watu, na kuna watu wanaamini kikamilifu katika imani zao. Acha tu mambo ya Mwenyezi Mungu kuwatia adabu, lakini wanaweza wakajikuta wanaingia katika matatizo. Kuna watu wengine imani zao ni kali, hawapendi kuchezewa Mungu wao, Hawapendi kuchezewa kitabu chao. Mtu anaweza akaingia tu na ghadhabu akakudhuru bila ya sababu. Kwa pia wewe wanaangalia haya matamko. Unapo criticize hizi imani, kuna watu ambao they are very high, yani wako juu sana katika imani zao, wanaweza wakafanya lolote pia, lakini pia ujue kabisa unacheza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cheza na binadamu, lakini usicheze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu anaweza akakupa kitu gani, na Mungu awanusuru.